Viongozi mbalimbali wameendelea kutoa mkono wa pole kwa wafanyakazi wa Azam Media, na hii ni kufuatia na kuondokewa na wafanyakazi wenzao watano katika ajali ya barabarani iliyotokea wakiwa safarini kuelekea huko Chato mkoani Geita kikazi. Leo hii Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Akson amefika katika ofisi za Azam Media na kuzungumza na wafanyakazi, ambapo amewataka kusonga mbele. Amezungumza nao wakati wafanyakazi wa Azam Media hii leo walipokuwa wakihitimisha kipindi cha maombolezo ya wenzao katika shughuli ambayo imeongozwa na afisa mtendaji mkuu Tido Mhando.
Sisi ambao tumesalia, ambao Mungu ametupa fursa ya kuweza kuonana kama hivi, inatukumbusha kwamba tunapaswa kila wakati kufikiri kule twendako. Haimaanishi mambo mengine tutayaacha kuyafanya, ndio maana ametuacha hapa ili tuendelee na mengine, lakini wakati tukiwakumbuka ndugu zetu waliotangulia, lazima tukumbuke na sisi kufanya yale yaliyo katika uwezo wetu kila siku tunapoamka.
Tunategemea vile vile kufanya hivyo kwa wale wawili ambao wako Arusha. Wao nao wana improve vizuri, lakini nao pia wamefanyiwa operation za ziada. Hata jana wote wawili walifanyiwa operation, lakini taarifa ni kwamba wamemaliza, wametoka pale kwenye theater vizuri, wakiwa katika hali nzuri. Tunadhani kwamba ikiwa watakubali na wao katika hizi siku mbili, tunaweza na wao tukawachukua kuwaleta Dar es Salaam.